Siku moja sote tutafarakana na sayari, siwezi kamwe kusita kusema niko tayari, ila nina mambo sita yamekuwa kwa sadiri, no acha kusita sita, njoo nikupe habari. Nilipokuwa taabani baada ya kifo cha mama, hakuna wa kuauni ikabidi kusimama. Niliranda mtaani kila dei hama hama, kazi kuomba mapeni kuwekea future mema. Kadiri muda ulivyoendelea kubalehe, ndivyo ilikuwa sivyo likabadili garadhe. Madawa yakawa ndivyo nikasahau ya mashehe, akiba nikafilisi ndo nizamie kokeini. Baada ya kujinyasua kutoka kwa yo kokeini, pata kazi ya mashua ndo nijikimu jengoni. University katua shada mbili kononi, toka hapo kaamua kibanda nweke tauni. Biashara ilishika, wateja kufululiza, mikataba kuandika, ajira nikaongeza, mamilioni nkasaka, benki mwishowe kajaza, famili ikanisaka, nami nikawafukuza. After this my dear brother, wewe ulibaki nami. Baada ya kifo cha mother, you are always there for me. You stayed with me my brother, in spite of all shame on me. Sasa hapa ndo nataka unakili zangu semi. Nikikufa kaka mdogo, family usilete, usiite even kogo, wanasiasa silete, hao ni chanzo cha zogo, siwache wajitetee, watasema tu uongo, ufukuze hao wote. Dei hiyo ikifika, jua uko peke yako, vyote viowevu kaka, si maji chunga si hako. Ndugu haraka haraka, hazina hata barako, kurudi mema yataka, kwanza mema huendako. Kaniki ninaondoka, ila ndugu samahani, kama mawazo meweka, naomba nisameheni. Kutimia bado kaka, alo kamili rabani. Sasa hapa bila shaka, ndo natia saini. Shukran jazila. Mimi mwenye mungani na mtunzi Kaka Kaniki.